Haleluya. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 6. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 6. Na kama unaandika asubuhi hii, naomba uandike nguvu mbili muhimu ndani ya mtu. Nguvu mbili muhimu ndani ya mtu. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa wenye nguvu. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wa wenye nguvu. Pasipo nguvu hakuna kitu unaweza kufanya. Na zipo nguvu nyingi sana katika dunia hii, lakini asubuhi ya leo nitakwenda kuzungumzia nguvu mbili ambazo neno la Mungu limetaja na kusema, ambazo hizo nguvu ukiwa nazo utaishi maisha ya raha. Dunia haiwapi nafasi watu wanaolia. Kuna watu ni mafundi wa kulia na wanazidi kuteseka. Hata Yesu aliposikia Lazaro amekufa, alipofika alilia, na Lazaro alibakia kaburini. Tunafahamu ambao tumewahi kusoma. Lakini baadaye akatumia nguvu, akatumia mamlaka aliyonayo, na Lazaro akatoka kaburini. Nataka ujue tumefika pointi ambapo si kuhurumiwa eti kwa sababu wewe ni mjane, si kuhurumiwa kwa sababu wewe ni yatima, si watu wako busy. You need power. Unaweza ukajielezea kwa wanadamu na ni kama tu umeamua kutoa tangazo la kwamba wewe umwambia huyu na huyu akamwambia yule na yule akamwambia yule, lakini unahitaji nguvu ili uweze kuishi. Haleluya. Joshua sura ya kwanza na mstari wa 6, ninaomba tusome kanisa zima. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 6. Naomba kama unafunga Biblia yako na umepata usome 1 2 3. Ehe. Kwamba nitawapa. Biblia inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anamwambia Yoshua, mimi ndo ninakutuma. Kumbuka Musa ameshakufa. Mimi huwa nikifikiria saikolojia ya Yoshua nasema alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Unajua Yoshua alikuwa chini ya Musa, mtumishi wa Musa, alafu yule unayemwaminia amekufa, alafu unabakia peke yako, wakati wewe ulijua ya kwamba ni Musa atakayewafikisha hawa watu kwenye nchi ya ahadi. Lakini Yoshua anabaki. Mungu anamwambia vitu vingi. Alimwambia kitabu cha Torati kisiwe kinywani mwako, alimwambia atafakari, lakini Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa nguvu ambayo ya kwanza ambayo nataka nizungumzie ni nguvu ya ndani ama uwezo wa ndani, kwa lugha nyingine wanaita strength. Sio power, strength. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anajua ya kwamba ndiyo nimemtuma Yoshua, lakini haimaanishi ya kwamba hatakutana na upinzani. Upinzani upo. Kwa ili aweze kuwafikisha hawa wana wa Israeli, lazima apatikane mtu hodari. Ukisoma Biblia, yoyote anayefanya kazi na Mungu, kitu cha kwanza lazima Mungu auwe hofu. Hata ukisema Gideoni alisema alijiona kama mnyonge, Mungu hawezi kufanya kazi na mtu kwa sababu ulimwengu wa roho unahitaji mtu ambaye amekufa kwa habari ya hofu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yoshua, nenda. Anayekutuma ameumba mbingu na nchi, anayekutuma ameumba wanadamu.
Lakini lazima uwe hodari, lazima uwe shujaa. Na tunajua shujaa akisikia bomu hakimbii, anafata. Tunajua shujaa akiona mambo yameharibika halii, bali anajikaza ili aweze kuleta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. Kwa Biblia inaonyesha kwamba tunahitaji nguvu ya ndani ili tuweze kukabili kila kitu kinachokuja kwenye maisha yetu. Kuna vitu unaweza ukatamka ukaomba, lakini kuna vitu lazima uwe na nguvu ya ndani hata baada ya kuomba. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Sasa hii nguvu ni nguvu ambayo inakaa ndani ya mtu, inampa uwezo wa kushinda upinzani. Paulo anasema katika Wakorinto ya kwamba ninauona mlango ulio wazi mbele yangu, lakini wanaonipinga ni wengi. Hii nguvu inaweza kusababisha ukaishi kwenye kazi ambayo unajua huyu hataki niwe hapa, huyu hataki niwe hapa, na haupigani nao, ila unapata utulivu. Hii haimaanishi kwamba ukemei, unakemea, lakini kukutana naye bila hii nguvu unaweza kukuta umetetemeka, umeanguka, au kaonyesha jazba, au kaonyesha hasira yako. Haleluya. Lakini hii nguvu ni uwezo wa ndani wa kuhimili magumu, wa kuhimili magumu, kushinda changamoto. Ndiyo umeokoka, kama hauna hii nguvu hautaweza. Ukisoma Biblia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, na tutasoma mstari wa kwanza. Ayubu si kwamba alikuwa mtenda dhambi, na mimi sijui wale watu waliokuwa wameokoka zamani walitoa wapi notion ya kwamba mtu akipitia magumu unasema yamkini umemkosea Mungu sijui nini, au yamkini umemkosea Mungu sijui kitu gani. Sijui itakuwa umetoa wapi kwenye Biblia. Nataka tusome Ayubu 1:1 kwanza. Ayubu 1:1. Na kama umefika ninaomba usome. 1, 2 tusome. Ehe. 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 Alikuwa ni mtu mcha Mungu. Baba anasema alikuwa ni mtu mkamilifu. Alikuwa ni mtu mwerevu. Yaani si kwamba alikuwa na vigezo vya kiroho. Ukisikia mtu mwerevu, unajua huyo mtu ni ana akili, ana uwezo wa akili. Kwa sababu kumbuka, mali hazikai kwa mtu mjinga. Zinaweza zikaja. Unaweza ukawa na fedha, lakini kukaa inahitaji werevu. Inaweza ikawa hata umepata nyumba za urithi, chochote kile, kukaa werevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo, alikuwa ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana apewe sifa. Nataka tusome mstari wa 13 na kuendelea. Shuka tu hapo chini mstari wa 13. Tumefika. Naomba tusome 1, 2, 3. Aha. Sawa. Ehe. Ehe. Aha. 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 Ehe. Sawa. Ehe. Ndio. Ehe. Na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Tuendelee. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, Mimi tu kukuletea habari hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome mwenyewe nyumbani hii Ayubu yote. Sasa Biblia inatuonyesha Ayubu. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa 13 inasema ilikuwa siku moja. Ayubu hakupata haya mambo ndani ya mwaka mzima. Haya mambo hayakumkuta Ayubu ndani ya mwezi mzima. Ilikuwa tu siku moja Ayubu ameamka. Na nataka nikwambie, ukisoma sura za hapo juu, Ayubu tena anakuwa ametoka kuwatolea watoto wake sadaka mmoja mmoja. Anarudi nyumbani mwake, anatokea mtu anampa taarifa. Baba anasema akali akinena. Yaani wakati huyu anamalizia kuongea, anaingia mtu mwingine anampa tena taarifa mbaya. Akiwa anamalizia, anaingia mtu mwingine anampa taarifa mbaya. Nisikilize mtu wa Mungu, unahitaji nguvu ya ndani ili usife nayo mambo yaliyokufa. Kwa sababu bila nguvu ya ndani, wewe kama Mkristo hautaweza kuishi kwa raha. Haitawezekana. Haitawezekana kufikia malengo. Haitawezekana kuishi makusudi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Siku moja tu anaamka, akijua nimetoka kutoa sadaka, nimetoka kuabudu, sina ugomvi na mtu, mimi ni mtu wa ibada. Mambo yanatokea moja baada nyingine. Unahitaji kuwa na nguvu ya ndani. Ukiona watu wanaenda, ukiona mtu anafanikiwa, ukiona mtu amesimama, jua ana nguvu ya ndani. Si kwamba watu wa kuambia hana, lakini anaye Mungu ambaye amekaa ndani yake, ambaye anampa nguvu hata anapochoka, Bwana anakuwa nguvu yake. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Nisikilize, kuna majira yanaweza kutokea kwenye maisha ya mtu, na usipokuwa makini majira yanapita, yanapita na wewe. Lakini unapokuwa na Mungu, majira yanapita na yanakuacha, yanaenda na yanakuja majira mengine, kwa sababu inasema ya kwamba kila jambo na majira yake. Hauwezi kuwa na majira ya kulia tu, lazima majira ya kucheka yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bila nguvu ya ndani, kuna majira yakikupata unaweza kujizika. Unaweza kukiita kifo kilipo, ya kwamba si heri nife, bila kujua ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Eliya alikutana na maneno ya mwanamke anaitwa Yezebel. Alimpa maneno. Eliya alikata tamaa. Akamwambia Mungu, mimi si bora kuliko baba zangu. Kwa nini usiniue? Kwa nini? Bora nife. Nisikilize mtu wa Mungu, unahitaji nguvu. Unahitaji hiyo nguvu ndani yako. Very important power. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Yohana 17:15, Yesu anasema mimi siombi watoe duniani, lakini naomba uwalinde na huyo muovu. Yaani nilikuwa ninaomba nikasema kama si Yesu kuniombea maombi yangu yasingetosha. Nikasema kuna mambo kama si Yesu kuendelea kuniombea, hey, isingekuwa rahisi. Usifikiri maombi yetu tu yanaweza yakatosha kuhimili hila za adui juu ya maisha yetu. Ni kwa sababu Yesu ametufia msalabani. He knows the pain. Kwa bado anaendelea kutuombea. Bado anaendelea kutuombea, lakini kabla hajaondoka pia alituombea. Yohana 17 ni maombi ya Yesu juu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Unaweza kuwa unapitia jambo fulani unasema, au mimi sijaokoka, au Mungu mimi anioni. Mtu wa Mungu unahitaji nguvu ya ndani. Unahitaji nguvu. Hitaji nguvu ya ndani. Usikubali kaburi lako ukalichimba ukiwa na miaka 20. Usikubali. Lazima uwe na uwezo wa kushinda kila pressure inayoinuka kwenye maisha yako. Life have pressures. Unaweza kukutana na mapressure mbalimbali. Pressure usipoishinda nje ndio inaingia ndani. Naelewa sawa sawa mtu wa Mungu? Pressure inapokuja nje, Ukishindwa inaingia ndani, ndio unasikia huyu ana high blood pressure, huyu ana low high nini pressure. Ni kwa sababu ile pressure ya nje ilishindikana ikaingia ndani. Kuna msemo unasema meli haizami kwa maji ya nje. Meli iko baharini, mawimbi yanapiga kule, yenyewe ipo. Maji yale yakianza kuingia ndani, ndio meli inakuwa kwenye hatari. Unahitaji nguvu ya ndani. Mwambie jirani yako unahitaji nguvu ya ndani. Unahitaji nguvu ya ndani. Mwingine una miaka 22, umeoa mahusiano, kijana tu mpumbavu amekuacha, unakufa hapo na miaka 22, unaapa viapo vya kipumbavu, una miaka 22. Ukifika miaka 70 umezeeka sana. Hujamwacha wa miaka 22, ukikutana na mwingine tena, hujakutana na mwingine hapo. Sikilize mtu wa Mungu, inuka. Ruth kwa Biblia pamoja na Orpa walifiwa na waume, na Orpa akawaruhusu kwa sababu Orpa alikuwa mwanamke mjane. Utasoma mwenyewe kitabu cha Ruth chote. Alikuwa Naomi alikuwa mwanamke mjane, alikuwa na uchungu kwa sababu alifiwa na mume wake, baadaye akafiwa na watoto wake wawili. Wale wakwe zake akamwambia, nisikilizeni, nyie nendeni tu, nawatakia mema ili mkaolewe huko, nendeni. Aliwafukuza kama mara mbili. Mara ya kwanza wote walikataa, mara ya pili Orpa akaondoka, Ruth akabakia. Alikuwa na nguvu ya ndani ya ajabu, nguvu ya ndani ya ajabu. Nisikilize, haijalishi wamekutabiria utakuwa mfanyabiashara mkubwa, haijalishi wamekuambia utakuwa na maisha sio ya nini, bila nguvu ya ndani haiwezekani. Kwa sababu akikwambia ya kwamba na kuona wewe ni mtu mkubwa, na kuona wewe ni mhubiri mkubwa, kuna vita ambazo utafight kiroho, lakini utafight uendelee kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Ruthi akasema, nisikilize, mimi usiniambie niondoke, naambatana wewe Naomi, nitaambatana na wewe. Alikuwa amefiwa na mume wake, akainuka akasema, kilichokufa basi, acha mimi nibakia niishi. Akaishi, akamtumikia yule mama mkwe mpaka akutana na mume wake tena. Na guess what? Aliolewa na ukoo gani? Alikuwa ameolewa na ukoo wa Yesu kabisa, kutokea kwa Ruth. Na Ruth hakuwa Mwisraeli, Ruth alikuwa Moabu, wanaabudu miungu. Wewe unakaa mahali unakaa chini, mimi nimeokoka, nimeshaomba. Yaani nakaa tu watu waanze kunionea huruma. Yaani mimi nataka watu waniambie, wanitie moyo. I need a word of courage Monday, Tuesday, a word of courage. Inuka, kunywa chai, kula, oga, toka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu ukisoma sura ya kwanza mstari wa 20, ukisoma 20, 21 na 23, Ayubu anasema nisikilize, mmesema nini kimekufa? Nini kimeondoka? Anasema nilikuja duniani uchi, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo kauli ni ya mtu mwenye nguvu ya ndani. Afu ni mtu ambaye anaongea hivi hadharani, alafu akitoka kama ana maswali magumu anamfuata mzee wa siku, hii imekuwaje? Baba yangu, mbona hivi? Hiki ni nini? Lakini kwa watu, baba anasema Ayubu hakumwazia Mungu upumbavu. Inahitaji nguvu ya ndani. Nisikilize, Mungu ndiye anayetupa nguvu ya ndani. Mungu ndiye anayetupa nguvu ya ndani. Hatuwezi kutoa kokote. Kuna wakati mwanadamu akufariji ni kama hajaongea. Ni kama hajaongea. Bila kukutana na neno la Mungu huinuki, huendi, huishi. Mungu hakutuweka duniani tuwasindikize watu. Mungu ametuweka duniani tunalo kusudi na ametupa nguvu, kwa sababu kama asingetupa nguvu isingewezekana. Isingewezekana. Isaya sura 40 mstari 30 mpaka 31. Isaya sura 40 30 mpaka 31. Huyu Mungu anatupenda sana na anatupa nguvu, na kila wakati ukitaka nguvu anakupa nguvu mpya. Kwa sababu ili kupokea kile ambacho Mungu amekisema kwenye maisha yako, lazima uwe na nguvu ya ndani. Lazima uwe na nguvu ya ndani. Na Mungu anatupa nguvu mpya sisi ambao tunangoja ahadi zake.
Naomba tusome hiyo Isaya 40 30 na 31. Moja tusome. Sawa? Sawa? Aha. Aha. Sawa? Ehe. Yes. Watu wanamngoja Bwana watapata nguvu nini? Nguvu mpya. Sasa nategemea unangoja wapi? Kwa sababu huwezi kumngoja Bwana alafu ukawa kila wewe yani wewe unamsubiria tu Bwana lili kwenye hizo sehemu za kupumzika. Kwa sababu anayengoja meli angoje airport. Na wala anayengoja ndege hangoji hiyo ndege bandarini. Haleluya. Kwa sababu unapongoja Bwana lazima ukae kwa Bwana mazima, ndipo unapata nguvu nini? Nguvu mpya. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna mambo kwenye maisha yanakula nguvu. Unaweza kawa hujapanga, hujui, kama Ayubu tu anaamka, yanakula nguvu. Yanakula nguvu. Sasa haya mambo yanayokuja kula nguvu lazima yakukute wewe uko full charge. Uko full charge. Asubuhi niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, nikamwambia siku moja nilikuwa nimeenda Dar kwenye kuhubiri kongamano la wanawake. Nikiwa nimemaliza kongamano, nikasema ngoja niende sehemu fulani, alafu sasa nirudi kwa sababu mtoto nilikuwa nimemwacha kwa bibi Karisa, alikuwa kama na 2 years, chini ya 2 years. Na wakati natoka pale hotelini sasa niende, nilikuwa nataka kwenda afu niende kule, ghafla akanipigia simu binti yangu nilikuwa nimemwachia Karisa, ana kigugumizi ila kilikuwa kimezidi. Ma, Karisa anakohoa, yani simuelewi. Lakini sasa naongea naye namsikia akasema amekunywa maji, sijui amefanya nini, maji. Oh, sasa baba aliwahi kunihadithia kwamba mdogo wake alikuwa na mtoto ambaye alikunywa mafuta taa na alikufa. Kwa wakati anatokea nina hiyo story, lakini na Mungu ambaye namjua. Kwa hiyo alivyoniambia nikamwambia nisikilize, toka nje na huyo mtoto, ukiona pikipiki yoyote nipe niongee naye. Kwa hiyo akatoka nje. Alipofika nje akaiba pikipiki, alikuwa anasema ametua mboga za majani. Nikamwambia nisikilize kaka, naomba umpeleke huyo mtoto hospitali yoyote, maana hapa mimi huko nisipajui, sijui hospitali yoyote. Kwa maana naomba upeleke mtoto hospitali yoyote unaoijua hapo ambayo ni kubwa. So ikawa hivyo. Wakati huo sasa mimi niko kwenye ile inaitwa Uber, sijui Uber ilikuwa inaitwa ile taxi Bolt tuseme. So niko humo alafu sijashuka, nafanya hizo communication na sijawasiliana na mtu yoyote bado. Nika make sure amefika hospitali, ingiza kwa daktari yule pikipiki sasa, maki yule binti hatuelewi, ana kigugumizi, kasha panic. Ingiza kwa daktari moja kwa moja. Amefika kwa daktari, mimi naendelea kuja. Nikaanza kupiga simu sasa. Mama, Karisa kuna muona kama umesikia amekunywa. Ah, yule binti. Nikampigia baba na Karisa, wakaanza kupanic. Sasa nilichelewa kwa sababu nilikuwa nakuja na gari, da kuna foleni. Kwa yule binti akawa amekosa amani. Hey, wewe binti ni mpumbavu. Wewe nikasema no, no, no. Mimi huyu mtoto angekuwa mimi mwenyewe angekunywa. Hata mimi angekunywa. Kama ningekuwa, sababu sikuwa najua kama chupa ina mafuta ya taa. Sijui unaelewa mtu wa Mungu. Lakini ndani yangu nilikuwa na peace ya ajabu na nikasema kama Bwana amesolve, it is solved. Yaani imekuwa solved. Hakuna kupanic, hakuna huyu mbaya, hakuna yule. Nisikilize, unapokuwa na nguvu ya ndani, hauwezi kusema ya kwamba huko hapo ulipofika hawajakusomesha, hawajakulipia ada, wamekuacha, wamekufanya nini. Hapana, wewe unalo jukumu kamili la maisha yako. Unayemlaumu nani amemfikisha hapo? Nani amemfikisha hapo? Kwa sababu wengine tumesomeshwa na watu wa darasa la 7. Mbona hao hawakusoma somesha? Na wao na la 7. Baba yangu akinipaga historia ya maisha yake, nilianza sijui maisha ya miaka 12. Can you imagine? No, ana hata wokovu. Unahitaji kuwa na nguvu ya ndani.
Unahitaji kuwa na uwezo wa ndani, na huu uwezo ni Mungu peke yake anatupa. Ukisoma Zaburi 73 na mstari wa 26, lazima uchukue moyo wako uweke juu ya mwamba, juu ya mwamba. Ayubu alikuwa na mali, mtu wa Mungu, sio alikuwa na hela, alikuwa na mali. Kondoo ni kondoo, mbuzi ni mbuzi, alikuwa na vitu. Leo ni kitu gani kikiondoka unadondoka? Jiulize, usimuulize jirani yako, wewe kitu gani kikidondoka na umedondoka? Weka moyo wako kwenye mwamba, mtu wa Mungu. Weka moyo kwenye mwamba. Kuna watu wakibomolewa nyumba, sasa unajua kule Dar kuna watu walipitaga majumba yale. Yaani mtu hapo ni pressure ndio safari yake. Kama nyumba ilivyoanguka ndio hivyo hivyo. Usikubali. Maisha yana pressure za kila namna. Inategemea umeitwa kwenye nini. Na inategemea kusudi lako hapa duniani. Lazima uwe hodari. Lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya. Nataka tusome hiyo Zaburi 73 na mstari wa 26. Lazima ujue mapambano unayopitia ni sehemu ya safari yako, sio mwisho wa safari yako. You conclude very fast. Mwanadamu ana conclude mapema, nishaisha. Nani amekwambia? Hapa ndo mwisho. Hapana. Mwenye yake anaanguka mara 7, anainuka tena. Anainuka tena. Ili kuinuka lazima uwe na nguvu ya ndani. Ili kuinuka lazima uwe na nguvu ya ndani. Zaburi 73 na mstari wa 26, naomba tusome 1 2 3. Ehe. Aha. Aha. Ehe. Turudie vizuri mstari wa 26. Ehe. Anasema bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu ya milele. Mtumishi wa Mungu Daudi anaelewa nini maana ya kuishi vitani. Lakini anasema mwili wangu na moyo wangu upunguka, bali Mungu ni mwamba wangu wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13, Paulo anatuambia ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Sisi tunakiri sasa naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni sawa, tunakiri neno la Mungu, lakini Paulo anaonyesha ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huo mstari wa 13. Ukisoma mstari wa 12, naomba tuone mstari wa 12, anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Ndio anasema I can do all things through Jesus who strengthened me. Nayaweza mambo yote katika yeye. Anatumia neno nguvu kwa maana ya strength. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza nini? Njaa. Anaweza nini? Kuwa nacho anaweza. Anaweza nini? Hata kikiwa kipo anaweza. Anaweza kuja kanisani kwa miguu, anaweza kuja na gari, anaweza kuhimili njaa, anaweza. Sio ujanja chai tu, ukoo mzima. Naona kama 2025 ishaanza kuwa mbaya. Familia watu hawatulii, ni wewe tu, ni wewe tu. Nisikilize, maisha yanahitaji moyo wa uhodari, moyo wa uhodari, very important. Musa analia, anaenda mbele za Bwana, anamwambia ona bahari, sasa itakuwaje? Mbona wanaotufuatia ni wengi, wana silaha za vita. Mungu anamuuliza Musa, usinililie mimi, songa mbele. Una nini mkononi? Piga bahari uende. Nisikilize mtu wa Mungu, lazima uwe na nguvu ya ndani. Lazima uwe na nguvu ya ndani. Kitu mbaya kuzaliwa, lazima uwe na nguvu ya ndani. Mambo kwenda, lazima uwe na nguvu ya ndani.
Ili kuweza kuyaishi mapenzi ya Mungu duniani, lazima uwe na nguvu ya ndani. Kama umeelewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Wewe unafikiri Paulo alipata wapi guts za kuimba sifa gerezani? Huyo mtu ana nguvu ya ndani. Uimbe sifa, uanze kumtukuza Mungu. Kwanza hiyo kazi yenyewe unaacha, kazi ya Mungu unaacha kabisa. Kwa nini? Vitu haviendi. Unaposukuma maisha, lazima uwe na nguvu ya ndani. Lazima uwe na nguvu ya ndani. Very important. Very important. Unatumia masaa mawili kuwaeleza wanadamu, unashindwa kutumia dakika 3 kumweleza Mungu. Unatumia siku nzima kuwaza mawazo mabaya, yanakula nguvu. Ukishawaza tu yanakula nguvu. Unaanza kutembea kwenye confusion. Unaanza kutembea kwenye kushindwa. Unaanza kuona vitu haviendi. Nisikilize, usikubali kuyazika maisha yako. Unahitaji nguvu ya kukutoa tu hapo ulipo. Nguvu ya ndani ya kujua ya kwamba kama kila jambo lina majira yake, haiwezi kuwa ni majira ya kulia mpaka na kufa. Haiwezi. Haiwezi kuwa ya kwamba sitakuwa nacho mpaka Yesu anarudi. Haiwezekani. Haiwezekani. Aliyesema kuna wakati wa kutawanya, alisema kuna wakati wa kukusanya. Haleluya. Nasema haleluya. Don't give up. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni kuishiwa nguvu ya ndani. Kuishiwa nguvu ya ndani. Kuliongea jambo mara nyingi kwa wanadamu, unapoteza nguvu. Unapoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunza hizo nguvu. Mungu amekuumba kwa kusudi. You have a purpose. Unalo kusudi kubwa hapa duniani. Hujui kutembea ufe uzikwe. Sema marehemu alisoma akasoma akasoma. No. Kuna legacy. Kuna alama ya kiungu. Lazima utaiacha kwenye hii dunia. Keep pushing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24 na 27. Mathayo sura ya 7, 24, 27. Nini kinaleta nguvu ya ndani? Wakati naandika hili somo nikasema, Mungu, watoto wako watachoka mimi kuambia kwa habari ya neno. Lakini Mungu akaniambia ndio hilo halitapita. Haleluya. Nguvu ya ndani inaletwa na nini? Nguvu ya ndani inaletwa na kutokuwa msahaulifu wa neno. Ukisahau Mungu alichokuambia, ukisahau Mungu amekwambia kwamba hutapungukiwa, ukisahau ndo basi. Ukisahau ahadi ya Mungu maisha yako tu, ukisahau Mungu alipokutoa, ukisahau tu fadhili za Bwana wema wake, ukisahau unaanza kupungukiwa nguvu. So neno linamhekimisha mtu, linampa mtu akili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako na ukiwa sio msikilizaji msahaulifu, pepo zivume, mawimbi yaje, bahari itikisike, miamba ipasuke, upo. Nataka tusome neno la Mungu tulione. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Umefika? Naomba usome 1 2 3. Naomba tusome kanisa zima kwa sauti. Ehe. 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 Sawa? Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Hallelujah. MDF Makombe njoo. Njoo na Musa. Alafu tusome mstari wa pili. Tusome panapofuata. Ehe.
Sikiliza, Bible inasema na kila asikia, si kwamba hajasikia, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Tuendelee mstari unaofuata. Na anguko. Musa, wewe njoo usimame hapa, au wewe Dave simama huko. Sasa nipate watu wa kumsukuma Dave. Huyu Musa wapo. Nipate watu wa kumsukuma. Njoo Kevi. Mara sasa kumsukuma nani? Msukuma wewe. Wawili, wawili. Sawa, msukumeni, msimwangushe. Bado sijasema msukume. Mbona kama umekamia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hapa amepandwa juu ya mwamba. Ni mtu ambaye analisikia neno la Mungu alafu analifanya. Bible inasema inamfananisha na mtu mwenye akili. Sasa huyu pamoja na huyu wote wamesikia neno, lakini namtolea mfano Musa kwamba yeye anasikia alafu alifanyii kazi. Sasa yeye huyu anayesikia neno Musa na Devi wanapitia kwenye hali sawa. Niwekee ule mstari ambao unasema pepo zikavuma, inasema mafuriko yakaja ikaipiga ile nyumba, alafu Bible inasema haikuanguka kwa sababu msingi ni mwamba, alafu kule msingi ni mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Aya, huu ni mwamba, msukume, msimwangushe, ila sukumeni, ila naye kajipanga, sukumeni vizuri. Anapigwa kazini, anapigwa kwenye familia, anapigwa na maisha, anapigwa kwenye kila kitu, lakini yupo, anavaa vizuri, anakula, anaonekana, anatembea, maisha yanazidi kumsukuma, anakuja ibadani, anatoa shukurani, anasifu, anaabudu, lakini mambo yanaendelea, mambo yanaendelea, haanguki. Na Baba anasema anayemtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, vipo vya kutikisa, lakini hatikisiki, amebakia. Hatikisiki. Sasa twende. Mdake, mdake. Mdake. Wewe unasukuma, maana kusukuma kupo. Wewe unadaka. Asije akaumia kijana wa watu. Kwa anasikia neno lakini alifanyii kazi. Kajenga nyumba sawa, lakini chini nini? Mchanga. Kilichompata yule na huyu kinampata. Naongelea nguvu ya ndani. Anaanza kusumbuliwa kazini. Mambo hayaendi. Mambo yanakuwa magumu, unaanguka mtumishi Musa. Unakama madawa. Asanteni. Anatakiwa apate jambo hili asile lunch. Jambo moja ili akate tamaa. Yakiwa mengi ndio anafikiria hata kufa, anafikiria hata kufa. Anafikiria hata kuhama, anafikiria mengi. Nisikilize mtu wa Mungu, kila mtu unayemuona hapo, unayemuona kuna kitu anapitia, mnatofautiana nguvu ya ndani. Inawezekana una chakula, yeye ana mavazi. Inawezekana una hiki, yeye ana kile, lakini nguvu ya ndani. Pigie Yesu Kristo makofi mengi na shangwe. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Haleluya. Ili neno la Mungu tunaliimba ndio kitu pekee hakipiti, ni cha kuwa nalo. Unashangaa unapigwa hivi, neno linakuja. Unapigwa kule, neno linakuja. Unaweza kuishi, unaweza kudumu. Sio unapigwa hivi mara kinakuja pressure, unapigwa hivi kinakuja tumbo, inapigwa hivi kiuno tena kisogee, unapigwa hivi sasa miguu sasa kama inakaza. Tuwa Mungu nguvu ya ndani. Haleluya, haleluya. Sio jambo moja unashapaza sauti jamani, sijala jamani. Naona kama maisha yananipiga jamani, niko hapa. Unaowatangazia wakikutangazia ya kwao, utatubu. Utatubu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa neno la Mungu, hili neno unalosikia hili ni roho ya kimaajabu. Unapolisikia neno ni nguvu. Biblia inasema katika Wakorinto ya kwamba neno la Mungu kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini linapokuja kwetu sisi neno ni nguvu. Neno la msalaba likija kwetu sisi ni nguvu, linatupa nguvu. Tukikumbuka ahadi za Mungu tunaendelea mbele, tunasonga mbele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini kitu kingine kinachoachilia nguvu ya ndani ni kuwa mtu wa shukurani. Kutanguliza shukurani kabla ya lawama. Lawama inaondoa nguvu. Yaani ukianza kumlaumu mjomba wako wa Makambako ndo basi. Macho yako ushatoa kwa Mungu. Yako Makambako kwenye mbao. Wakolosai 3:15, sitasoma kwa ajili ya muda. Shukurani itafanya moyo wako na akili yako kuwa na utulivu. Itaachilia nguvu ya ndani. Lakini jambo jingine, kuwa na mwendelezo wa mambo ya kiroho. Kuwa na mwendelezo na mambo ya kiroho. Nikiangalia habari naona huyu kajinyonga, afu kuna katu kingine kamejinyonga juzi, sio kajinyongea nini? Sijapata muda wa kuangalia vizuri. Lakini mtu nguvu tu ya ndani. Sauti inakwambia chukua mtandio huu hapo, hawakutaki. Chukua mtandio huu hapo, jinyonge, hao wanakuwazia mabaya. Lakini ukiwa na neno unasema hivi, ananiwazia mawazo yaliyo mema. Unainuka, unaishi. Unainuka, unaendelea kufanya kazi. Unapata nguvu. Ni dua na maombi yangu uwe na nguvu ya ndani siku zote za mwaka huu 2025 katika jina la Yesu. Kila kinachokutamani kisikuweze. Kinachotamani maisha yako kisikukamata katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini nataka nikaongelee nguvu ya pili ninapoenda kumalizia. Nataka niongelee nguvu ya pili ambayo na itafsiri kama power. Sio strength. Ni spiritual power. Ni nguvu ya kiroho. Ukishakuwa na nguvu ya ndani sasa kuweza kuhimili hiyo. Nimewahi kufunza kwa baada ya stamina. Unakuwa shock absorber. Unaruka hivi lakini wewe upo tu. Unahitaji nguvu ya pili ambayo ni nguvu ya kiroho. Ni kitu cha kiroho kinachokaa ndani ya mwanadamu. Niliwahi kufundisha mahali hapa nikasema Mungu anatupenda sana kiwango cha kutaka alivyo yeye tuwe sisi. Kama yeye alivyo upendo, anataka sisi tuwe upendo. Kama yeye alivyo mtakatifu, anataka na sisi tuwe watakatifu. Kama yeye alivyo na nguvu, basi hizo nguvu za Mungu leo tunaanza kuziona kanisani na tunaanza kuziona kwenye maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu za Mungu, Mungu anataka mimi na wewe tuwe power bank of spiritual power. Unajua power bank? Kwamba kuna mahali tunatoa nguvu. Kwa hapa tulipo hapa ni power bank ya nguvu za Mungu. Kwa maana kila mtu anazo. Haleluya. Nasema haleluya. So Mungu ameachia hiyo nguvu yake ndani yetu ili tuishi. Ndiyo nguvu pekee inayotupa mamlaka. Tunaposema kwa jina la Yesu, tunatumia authority ya nguvu ya jina la Yesu. Bible inasema ya kwamba hilo jina la Yesu, sawa, limepita majina mangapi? Majina yote. Lakini ndiyo nguvu ambayo inatusababisha tumiliki. Kumiliki inahitaji nguvu. Kila anayemiliki na kutawala anahitaji nguvu. Bwana apewe sifa. Unajua kisheria, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa sheria nyingi, anayetakiwa amiliki hapa duniani ni mtu mwenye mwili na kutawala ni mtu mwenye mwili. Kwa maana mimi na wewe kisheria, kwenye Mwanzo ukisoma sura ya kwanza na mstari wa 26 na 27, ya kwamba kisheria Mungu ametoka sisi ndio tunatawala hapa duniani. Yeye anatawala ndani yetu. Anakuwa Bwana, si tu Mwokozi. Anakuwa Bwana akitutawala sisi, sisi tunatawala duniani. Na kama hauna hiyo spiritual power ndani yako, mimi nakwambia kumiliki it's a huge struggle. Uta struggle, uta struggle, uta struggle. Lazima uwe na power. Bwana asifiwe. Na sema Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Mungu ametupa hiyo nguvu na mamlaka. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Naomba tufungue haraka na kwenda kumalizia. Hizo nguvu za Mungu zinatupa sisi kuwa na mamlaka juu ya kila hali, juu ya kila mazingira. Hizo nguvu za Mungu zinatupa sisi kunyamazisha kila hila za adui kwenye maisha yetu. Kumbuka, simba wana nguvu, lakini alipoingia Daniel, kwa sababu alikuwa amembeba mwenye nguvu ndani yake, ile nguvu ilikuwa ndogo, akanyamazisha makano ya simba yalifungwa, makali ya moto yalimezwa, kwa sababu waliingia watu ambao wana nguvu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Luka sura ya 10 na mstari wa 19, ninaomba tusome ambao tumefika. Ehe. Ehe. Haleluya. Luka 9:1. Mungu anasema ametupa mamlaka yote. Hapa ilikuwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, tazama nimewapa mamlaka yote. Ni power. Haionekani kama hivi mtu anayo, lakini anayo. Anasema hiyo nguvu niliyowapa ya kukanyaga nyoka na nge, anasema na nguvu zote. Wakisema kuna nguvu ya giza, sio imetoka wapi, Sumbawanga, imetoka Tanga, imetoka Mtwara, na nguvu zote za yule adui. Hapo anasema wala hakuna kitakachowazuru. 9:1 anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ukishakuwa na nguvu ambayo ni strength, unahitaji nguvu ambayo ni power, nguvu ya kiroho ndani yako. Kuna mambo lazima utamke yatokee. Kuna vitu lazima uviongee vije, vingine viondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Na haikai kwa mchungaji, inakaa kwa kila anayeamini. Bible inasema na ishara hizi zitafuatana na kila anayefanyaje? Anayeamini. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, wataweka juu ya mikono juu ya wagonjwa, na watafanyaje? Watapona. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe unayo nguvu. Nataka nikwambie, kama unampenda Mungu na unasikia neno na unaomba, wewe unayo nguvu. Lakini Bible inasema katika Waefeso 3:20, anasema Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Anasema kuliko tunayoyawaza, naomba uniwekee, kuliko tunayoyawaza na kuyanena. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Nguvu itendayo kazi. Naongelea nguvu inayotenda nini? Kazi. Wewe unaweza ukawa na nguvu, lakini nguvu ambayo hautaki kuitendea kazi, na unafikiria fulani anaweza kawa na nguvu zaidi yangu. Possible, na ni kweli hatuwezi kushindana nguvu, lakini nguvu hiyo ambayo Mungu amekupa, anza kutendea kazi. Power inaweza ikawa hapo na imelala. Hujai kuona watu ujana wao wote wanaotumia kwenye mauzauza tu, na vijana wana nguvu. Ni nguvu ambazo hazii kwenye matumizi. Haleluya. Nasema haleluya. Hizi nguvu ambazo Mungu ametupa si nguvu za utani, ni nguvu za kutendea kazi. Ndio maana anasema anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba, kuliko yote. Anasema tunayoyawaza, anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anza kutendea kazi nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anza kutendea kazi. Mimi ukiwa chini yangu nitakufundisha kuruka, kwa sababu ninajua Bible ilichokisema. Mkristo ni kiumbe hatari sana duniani. Mkristo ni kiumbe hatari duniani. Hakuna kitu kinamweza Mkristo anayejitambua. Hakuna. Hakuna. Mkristo hata ukimuuzi anayeka kwenye neno anakuombea unayemuuzi. Utamwezea wapi? Utamwezea wapi? Hata ukimloga, yani ashindani na wewe. Baba anamwambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, haumuoni na adui usiposhindana naye Kama ameamua mwanadamu ameamua kutumiwa na adui, anachanganyikiwa. Yaani anachanganyikiwa kwa sababu raha yake akirusha urushi, akirusha urushi. Sasa ukitumia formula ya usishindane na muovu, yeye unakuwa unapata amani. Alafu yeye anasema, mbona nimeongea kakaa kimya hivi, mbona mimi namtangazia mabaya alafu yeye asemi? Mbona yaani anazidi. Ni kama Biblia inasema ni kama unapalia moto. Bwana apewe sifa. Nasema haleluya. Anza kufanyia kazi nguvu ambayo iko ndani yako. Endelea kujicharge, lakini anza kufanyia kazi nguvu ambayo iko ndani yako. Anza kuwa mtu wa matamko. Anza kutamka. Anza kutamkia siku yako. Tamkia maisha yako. Ni jambo la kila siku. Biblia inasema kila ambaye upokea, na kuambia kitu kimoja ukiomba kikafanyika, utapata nguvu ya kuendelea mbele. Utapata nguvu ya kuendelea mbele. Usiwe Mkristo unakaa, no. Tumia nguvu ambayo inaingia ndani yako, kwa sababu neno la Mungu tu lililo ndani yako ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, na nataka nimalizie hapa, naenda haraka sana. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8 ni mstari maarufu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Unajua Yesu wakati yuko duniani alikuwa anafundisha sana. Alikuwa anafundisha wanafunzi sirini, na alikuwa anafundisha kwenye makutano, na wanafunzi walikuwa wako privileged. Walikuwa kama hawajamuelewa, wanamfuata, wanamuuliza, hivi pale ulisema mpanzi ulimaanisha nini? Yesu anawaelezea. Lakini Yesu wakati anaondoka duniani aliwaambia wanafunzi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa amesikia kila kitu, lakini Yesu akasema msitoke mpaka mpokee nguvu, kwa maana nguvu ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Biblia inasema na nguvu ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu ndio nguvu ile ile inakaa ndani yako, inakaa ndani yangu. Biblia inasema Yesu alipofufuka hakuna aliyebakia kaburini, kwa sababu kila nguvu ya mauti iliachia watu wote, ikaenda kumshikilia mwanaume mmoja asitoke kaburini, na ile nguvu ikapangua mauti. Yesu akashinda kifo na mauti. Nguvu hiyo inakaa ndani yetu. Nguvu hiyo inakaa ndani yetu. Hata kama una ugali, una nguvu ya kimaajabu tu. Yesu wakati yuko duniani alioperate kwenye power. Bila power watu hawakuheshimu. Mamlaka za giza hazikuheshimu. Adui atakutesa. Yesu anasema katika Yohana 17, ukisoma mstari ule wa Yohana 17 mstari wa 15, anasema siwaombei uwatoe duniani, Baba walinde na yule muovu. Adui anakutamani. Baba anasema shetani kama simba anayenguruma anazunguka zunguka tu uani mwako, anazunguka kazini, anazunguka kwenye ndoa, anazunguka, anatafuta akumeze. Kama hauna nguvu, kama hauna nguvu, hautaweza kuchomoka kwenye hila za adui. Utakuwa unalia, utakuwa unaenda kwa wanadamu, utakuwa unataka msaada, hata wakikupa hela haitakusaidia. You need power. You need to be a power bank. Unatakiwa uwe power bank. Power bank ya nguvu za Mungu. Umbebe Mungu. Kitu kimetokea unatamka. Sema adui usicheze na maisha yangu. Ninakuamuru achia. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuyapanga maisha yako rohoni. Unapanga maisha yako rohoni. Hatuwezi kupigania kila kitu, tazeeka mapema. Hatuwezi. Ndio maana watu ulimwengu wa giza anaona siwezi kufungua biashara nikahangaika na wateja, naenda rohoni. Naweka mvuto wa biashara hapa. I need power. Naweka hapa mvuto wa biashara, mtakuja wenyewe. Wenyewe mtakuja hapa. Mtanunua msivyotaka kuvinunua. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Nasema kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Unahitaji hiyo nguvu ya Mungu. Utaandika mwenyewe Luka 24 mstari wa 49.
Nisikilize, Yesu kama angeona nguvu sio za msingi, asingeambia wanafunzi wake subirini. Yamkini alikuwa na moto, na moto wa kutoka. Nisikilize, haijalishi Mungu amekuita kiasi gani, lazima uwe na nguvu. Power is everything. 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 Yesu hakuwa na kanisa zuri? Alikuwa na kanisa gani? Yesu hakuwa na viti, lakini nyikani watu walienda. Popote walipokuwa Yesu walimfuata. Watu wanamfuata. Bible inasema katika Luka, wanafunzi wanamwambia Bwana, wanakutafuta, wanakutafuta. Kwa nini? Ndio maana waganga wa kienyeji hawaweki vitu vyao labda barabarani, akiwa na nguvu, akiwa anajiamini, Ilula ndani. Ndani wanaambiana, una shida gani? Kuna mganga pale. Unatoka na Prado lako, unatoka na masters yako, unaifuata nguvu ilipo, unaiendea nguvu ilipo, unayafuata majibu yalipo. Tunatakiwa tuache Ukristo mazoea, tuzibebe nguvu za Mungu. Popote tunapokuwa, tunakuwa na benki ya nguvu yake ndani yetu. Masaa 24 ndani ya siku 7 umebeba nguvu za Mungu. Hakuna anayeweza kucheza na maisha yako akishajua ninayecheza naye ana nguvu. Nani anamchezea mtu mwenye nguvu? Nani anamtamkia ovu mtu mwenye nguvu? Lazima tuongeze level za nguvu ya Mungu ndani yetu. Kuna vitu vinacheza na sisi kwa sababu sisi tunacheza na Mungu. Kuna mambo yanatutania kwa sababu na sisi tuna utani na Mungu. Lazima tuwe nguvu ya mtaa mzima, hata kama hajawahi kuisikia sauti yako, lakini imekutana na nguvu, imenusa nguvu yako, inasema huyu jamaa sio wa kuchezea, au usimchezee hivi, hawezi kuelezea, kwa sababu anasema huyu jamaa ana nguvu, huyu jamaa muone hivyo hivyo, au huyu binti muone hivyo hivyo, huyu binti ana nguvu. Lazima tufike hizo level. 2025 hatupapasi, hatupapasi, tuna macho, tunaona vinavyotuonea, hatulali tena, hatulii tena, bali nguvu ile ile iliyomtoa Yesu kaburini lazima ikae ndani yangu. Must, ni lazima ikae ndani yangu. Ile nguvu iliyomtoa Kristo katika mauti ikikaa ndani yako, Baba inasema inauisha yote yaliyokufa. Kama kuna kitu kimekufa, hata wewe mwenyewe ukijua kimekufa, kinakuwa hai, kinakuwa hai kwa sababu ya ile nguvu ya ufufuo, mamlaka ya kiungu inayokaa ndani. Inatakiwa mtu akikusema mchana hujasikia, akikuona anaogopa. Power. Power. Unakuwa mtu hatari. Hawakuwezi mwilini, wakija rohoni ndo hawasogei. Simama kwa miguu yako. Rekosatarabada zepeketelia kadai jeketaramanda lepokosakatara. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana, niko hapa. I wanna be your power bank. I wanna be your power bank. Nguvu zako hazikai tena kwenye milima. Nguvu zako hazikai tena kwenye sanduku la agano. Nguvu zako hazikai tena kwenye miti. Oh, Yesu, niko Iringa, nipo hapa. Nipo hapa, nipo hapa. Naitaka kuiona nguvu ile iliyomtoa Kristo katika mauti ikioperate ndani yangu. Inua mikono yako na sauti yako, onyesha una kiu. Mwambie Bwana kile unacho desire, mwambie Bwana kile unachokitamani, unachotamani kionekane ndani yako, unachotamani. Au kisha kuwa na hii nguvu yenyewe inajua cha kufanya. Anayegusa umeme, si kwamba umeme unasema hapana, bali umeme unajua cha kufanya, ya kwamba hapa haguswagi, huyo haguswi, nyumba yake haiguswi, maisha yake hayaguswi. Ayo, endelea kuomba, endelea kuomba. Haya ni majira ya nguvu. Tupo kwenye ufalme wa nguvu, hatupo kwenye ufalme ambao hauna nguvu, na wanaoteka wanatakiwa na nguvu. Naona watu wenye nguvu wanainuka, naona jeshi ndani ya mji wa Iringa linainuka.
Shatabele Male koshata bale sotebeliaso.
Wakristo sio wa mchezo mchezo.
Shete bando zoto.